Benki ya Watu wa Zanzibar inafanya mambo makubwa na kujivunia katika kuendeleza kilimo, lakini pia na maeneo ya biashara, na sasa imejikita pia kupanua wigo kwenye sekta ya michezo. Sasa nikisema michezo, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, Mtibwa ipo. Sasa benki inakuja Mtibwa, sasa najua itarudi tu. Kile ni chuo cha wanamichezo cha wacheza mpira wa miguu nchini. Kwa hiyo benki imekuja irudishe Mtibwa kwenye ligi kuu. Hawa watatoa hesabu, hawa wanadhamini hawa. Alhaji Arafat atakuwa mdhamini nambari moja. Aanze kwanza daraja la kwanza la Mtibwa ili Mtibwa irudi ligi kuu afu uendelee nayo. Tumekasirika sana wapenzi wa soka Mtibwa kuiona imeshuka. Isitoshe benki yetu hii inachangia sana kwenye maendeleo ya michezo mbalimbali kwa upande pia wa Tanzania bara. Imedhamini wanariadha, imedhamini waogeleaji na wachezaji walioshiriki michezo ya kimataifa kutoka hapa nchini, ikiwemo na michezo ya golf, pia cricket ambayo pia imedhaminiwa na kurudi na kombe, na sasa wanajipanga kudhamini timu zinazoshiriki kombe la dunia zinazotoka Tanzania. Hongera sana PBZ. Hongera sana PBZ. Naona mmetanua wigo na kwenda mbali zaidi. Utafurahi pia kusikia kwamba na nyie mnadhamini pia ligi kuu. Muingie sasa katika kudhamini makundi mbalimbali ikiwemo na Mtibwa Sugar. Ikiwemo na Mtibwa Sugar. Nataka itoke kule irudi haraka sana kwa PBZ kwa kufanya hamasa hiyo. Mkienda Mtibwa Sugar mtatangazwa kwenye jezi, mtatangazwa kwenye uwanja, hata kwenye basi lao. Kwa hiyo PBZ itakuwa inazunguka nchi nzima, hata huko kwenda nini itakuja, utaiona.